Tena tupate kuwa tumekutana tena. Ningependa nikapate kuleta ujumbe katika ibada hii ya mchana, ukiwa mahali ulipo katika nyumba yako. Juma lililopita, Jumapili, niliweza kuwaelezea ya kwamba tutakuwa tukipokea ujumbe kupitia katika mtandao, na leo tutaenda kuangalia katika kitabu cha Mark ama Marko sura ya 5 na mstari ule ambao ni wa 25. Nitaweza kusoma. Maandiko inasema, "And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet instead of getting better, she grew worse. Then she heard about Jesus. She came up behind him in the crowd and touched his cloak, because she thought, 'If I just touch his clothes, I will be healed.' Immediately her bleeding stopped, and she felt in her body that she was free from her suffering." Hilo ndilo neno la Bwana ambalo ni la mchana wa siku ya leo. Ningependa kuzungumza machache kuhusu ujumbe huu, maana tunaelewa kama kanisa ile hali ambayo tunapitia. Maandiko tumepata kuona habari ya mama ambaye alikuwa ni mgonjwa na alikuwa amesumbuka sana miaka 12, na akawa ametumia fedha zake akitafuta matibabu, na ikafika wakati akawa amemaliza pesa zake, ameangalia msaada mahali anaweza akapata akakosa. Lakini ikafika wakati ambao alijua ya kwamba Yesu alikuwa anapita, na kukawa na umati mkubwa, maana kuna msimamizi wa hekalu aitwaye Jairo aliyekuwa na msichana wake aliyekuwa mgonjwa, na akaona ni vyema amwendee Yesu Kristo ili apate kuja katika nyumba yake na kuweza kuwekelea mtoto wake mkono ili apate kuwa salama. Alikuwa na imani ya kwamba Yesu akiingia katika nyumba yake na kuwekelea ule msichana wake mkono ataweza kupona kutokana na ugonjwa wake. Na walipokuwa katika njia wakielekea kwa huyu mtu aitwaye Jairo, basi mwanamke akatokea, na alipotokea yeye akawa kuna mambo yalikuwa yanamzuia, maana hali yake ya ugonjwa aliyokuwa anatokwa na damu miaka 12, ama akiwa katika hali ile, kulikuwa na desturi na sheria za Kiyahudi, angeliweza kuruhusiwa kuingia katikati ya watu. Zaidi ya hiyo, hangeweza kuruhusiwa hata kugusana na mtu, kusalimiana na mtu, maana iliaminiwa ya kwamba akisha salimiana na mtu amesha mnajizi mtu yule, ama akitangamana na watu atawanajizi watu wale. Na ikawa wakati huu umati ulipokuwa unapita, akaangalia na akaona ya kwamba huu ndio wakati wangu wa kuweza kupona. Nimehangaika sana muda mrefu, lakini wakati huu, maana nimuona Yesu Kristo, nitaenda nipenye nipate kunguza pindo la vazi lake. Na akajipenyeza katikati ya makutano na akaweza kupata nafasi ya kushika pindo la nguo la Yesu Kristo. Imani yake aliamini ya kwamba nikingusa tu hilo pindo lake mimi nitaweza kupona. Nataka nizungumze na wewe ukiwa pale nyumbani kwa kielelezo cha huyu mwanamke. Alikuwa na imani na imani ilimpelekea kupata uponyaji. Nawe mchana wa leo nataka nikutie nguvu, ni kwa sababu kanisa tunapitia hali ngumu pamoja na maisha yetu ya kawaida. Tulikuwa tunafanya kazi zetu kama kawaida, biashara zilikuwa zinaendelea, pesa tulikuwa tunatafuta, lakini sasa hali vile ilivyo, kila kitu kimesimama duniani na kuna shida ya kazi hakuna, zimefungwa. Kuna matatizo mengi ambao tunapitia. Zaidi ya yote, ibada zimefungwa. Kuna mtu ambaye Jumapili alikuwa anatiwa moyo akija katika ibada, wakati anaposifu, wakati anapoabudu, wakati anaposikia neno, anapata kuwishwa katika moyo wake na kutiwa nguvu. Lakini vile hali ilivyo sasa, hakuna tena nafasi hii ya kupatikana na kuweza kukusanyika pamoja kuwa na ibada. Ni sheria ambao imetolewa na serikali.
Kama vile kulikuwa na sheria ya Wayahudi, mtu akiwa katika hali ile, kama ni mwanamke, hawezi akatangamana na watu na hawezi akanguza mtu. Kwa hivyo mama alikuwa anakaa maisha ambayo ni ya kutengwa. Mama alikuwa anakaa maisha ambayo ni ya huzuni, maana hata marafiki na watu wa nyumbani walikuwa hawana wakati na yeye kulingana na hali yake vile ilivyokuwa. Na vile tunavyoona duniani, tunaona roho ambayo ni ya kutengana na kuongopana. Watu wametengana, watu wanaongopana, hawawezi wakasalimiana, hawawezi wakanguzana. Kwa hivyo vile hali ilivyokuwa kwa mwanamke ndivyo hali ilivyo sasa. Ndani ya mioyo yetu tuna shauku ya kutaka kumwabudu Bwana, tuna shauku ya kutaka kusifu, tuna shauku ya kutaka kuwa na ibada ili tukapate kutiwa nguvu na neno la Bwana. Kwa hivyo nakutia nguvu ukiwa nyumbani, ukapate kuwa na imani. Ugonjwa wa korona uko na uko katika dunia nzima. Dawa imetafutwa haijapatikana, lakini nataka kutangaza na kusema ya kwamba dawa ni Yesu Kristo peke yake, maana ndiye aliye na uwezo, ndiye aliye na mamlaka. Hakuna jambo lililo ngumu mbele za Bwana. Watu wanakufa, watu wanahangaika, watu wanateseka, watu wanadhiki, wanapitia shida, na huenda ni wewe ninayezungumza na wewe ukiwa tu pale nyumbani. Nataka nikutie moyo, nikwambie ya kwamba hata kama ni biashara ulikuwa uko nayo na ukaweza kufunga, ni kwa sababu ya hali vile ilivyo, ninakutia moyo ukapate kuwa na imani. Ni kwa sababu tunasoma katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7 inasema ya kwamba kuna matumaini ya mti uliokatwa kuweza kuchipuka tena. Nawe ukawe na imani ya kwamba biashara yako iliyoanguka, biashara yako uliofunga utaweza kuianzisha tena, maana haya ni majira ya muda na itaweza kupita. Hii itakuwa kama historia ambayo haijawahi onekana tena duniani, lakini imeandikishwa wakati ambao tumeiona ibada ikifungwa, kukiwa hakuna ibada, shughuli nyingi zikifungwa na hata biashara na kazi zikifungwa. Ni hali ambao haijawahi tokea duniani. Kama tunaposoma historia tunaona ya kwamba mambo kama haya yalipotokea mwaka wa 1952 ama mwaka wa 1952, wakati nchi yetu ya Kenya ilikuwa chini ya utawala wa mkoloni na ikatangazwa hali ya hatari katika nchi yetu. Lakini nilipofuatilia historia nikapata ya kwamba ibada iliendelea kama kawaida, lakini hali ya hatari ilipotangazwa, watu kuambiwa wasitoke nje wakae manyumbani, ibada iliendelea kama kawaida. Kwa hivyo nakutia moyo ukiwa pale mpendwa, hata kama ni mahali ulikuwa unafanya kazi na kazi imefungwa, mmeambiwa msimame kazi, wewe usiwe na shida. Imani yako iweke kwa Bwana, ukawe unaomba, ukawe unasoma neno la Bwana, moyo wako ukawe na shauku wa kuomba na kutafuta uso wa Bwana siku zote. Ukipata nafasi, njoo kanisani ili upate kuomba, njoo kanisani ili upate kuwa na wakati wa kusoma neno la Bwana, na hakika Mungu ataweza kukubariki. Kwa hayo machache, Bwana apate kuwabariki mkiwa katika sehemu zile ambazo mko, na Mungu azidi kuwaongoza. Tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru. Nasema ni asante ni kwa ajili ya kipindi kizuri. Nasema ni asante ni kwa ajili ya neno lako ambao umetubariki nalo Jehova. Ni neno ambalo limetutia nguvu. Mfano wa mama aliyekuwa mgonjwa miaka 12 na akatumia fedha zake, akatafuta msaada akakosa. Lakini alipokutana na Yesu Kristo na kushika pindo la nguo yake, aliweza kupokea uponyaji. Hii ni kupitia imani aliyokuwa nayo. Nasi tuko na imani, hali ambayo tunayopitia, tuko na imani ya kwamba tutaweza kushinda. Tuko na imani ya kwamba hali itaweza kuwa salama na itakuwa nzuri zaidi kuliko vile ambavyo ilikuwa kabla ya ugonjwa kuingia. Mungu tusaidie, tushike mkono, tuneemeshe Jehova, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana awabariki.